Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, pale ambapo unaendelea kututegea sikio, bila shaka natumai kuwa umweri wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Kukuletea uchambuzi wa siku ya leo ni Tegras Pascal. Jean Ekala Makelele Jaden iko kwenye ufundi wa mitambo. Karibu na ambatana nami. Na kabla ya uchambuzi wenyewe kwa kina, Sudi wa Sudi Valente anatujia na habari muhimu.
Asante sana kabisa mwenzangu Bigras Pascal kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka. Baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kupongeza vyombo vya usalama kwa juhudi wanazozifanya kwa ajili ya kuendelea kushika watuhumiwa wahalifu wa vitendo vya wizi wa kutumia mapanga. Wameyasema hayo Jumanne ya tariki 12 Novemba mwaka huu 2024. Na huko na Katete ni kwamba watu watano wamezikwa siku ya pili hii baada ya kufariki kwa kupigwa na radi siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Nakatete katika usultani wa Bashikalangwa tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, hali ya usalama haikuwa yenye kuridhisha hata kidogo, baada ya vijana kujawa na hasira huku wakitaka kuchoma baadhi ya wazee wanaoshukiwa. Na mwishowe ni habari ya huko Kinshasa. Balozi wa amani Pastor Jeremy Maungo Kimbiti ameomba raia wa ukanda wa Fizi Baraka kuwa na utulivu juu ya kuzuiliwa kwa baadhi ya maafisa wa juu wa kijeshi wazaliwa wa Fizi pale mjini Kinshasa, mji mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo ameonyesha kuwa bado wanaendelea kufuatilia ili kujua kisa. Mwenzangu Bigras Pascal, mpaka hapo sina la ziada, mimi naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente. Tukianzia ndani ya mji wa Baraka ni kwamba uongozi wa benki ya kiserikali mjini Baraka Cadeco umeomba kwa raia wa mji huu kuendelea kuwekeza pesa yao kwenye benki hiyo ili kuepukana na madhara ya kuwekeza pesa ndani ya nyumba zao. Kwake David Welongo ambaye ni msimamizi wa benki ya Cadeco mjini Baraka amesema faida ni nyingi kwa kuwekeza pesa kwenye benki hiyo.
Cadeco tuko hapa katika muji wa Baraka tangu tariki 27 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 na tunaendelea vizuri. Tunapokea watu wote wenye kiwango ya pesa nyingi, kawaida, ndogo, watu wote wanakuja kabisa kufungula makaunti yao kwenye Cadeco, na hata maservisi za serikali zote tunazipokea. Kutokana na raia wa muji wa Baraka, mapokezi antukaa iko mzuri sana na watu wanafurahia banki yao ya serikali inawapatia. Kila siku watu wanaongezeka kwenye banki yao ya jamii ambao ni Cadeco, watu wanazidi kukuja kila wakati, na tunahimiza wengine ambao hawajakuja waendelee kukuja kwa sababu banki yao iko pale ku disposition yao na inawapa service nzuri. Bo tatizo mpaka hivi hatujapata tatizo kwa raia, na raia inaendelea kukuja, hata wenye hawana maaccount unakuta wanakuja na pesa yenye kuharibika, ikiwa na namba zote mbili, Cadeco na wabadilishia bila tatizo wala bila kulipa pesa kiwango yoyote. Watu wote wako na uhuru ya kukuja kwenye banki yao Cadeco kufungua makaunti yao, ingawa una pesa ndogo yoyote, unakuja utapata kitabu yako ya akiba ambayo utakuwa naona movement ya kugisi inawekeza, na ukiwa na shida ya kuweka au kutosha, uko na kitabu yako utakuwa naona movement yote gisi inafanyika kwenye kitabu yako. Na kuna watu ambao wanapato ambao ni wa homme d'affaires Au hawapati kale ka kitabu ka akiba, wale wakiweka pesa wanarudi na bordereau de versement.
Chowe David Welongo ameonyesha kuwa CADECO ni benki ya serikali na serikali haiwezi kudhulumu pesa ya raia wake, hivyo ni vema raia kuitolea mashaka.
Pesa yote inakubaliwa kwenye banki ya CADECO, kwa sababu ukileta 1000, ukileta 2000, ukileta 5000, yote inakubaliwa kwa sababu inawekewa mu kaunti yako. Objectif ya CADECO ni kusaidia raia wapato ndogo nao wapate kuwekeza ili kesho yao iwe mzuri zaidi. Tunahakikishia raia ya kwamba tangu Baraka inaexiste, tangu Fizi inaexiste, kuyawahi kukuwa na bank kwenye territoire ya Fizi au muji wa Baraka. Banki yao ya kwanza ni hii CADECO ambayo ni ya serikali. Wengine walikuwa wanakuja ni macoopérative, lakini sisi ni bank na ni banki ya 100% capital ya leta ya serikali ambayo hatuwezi tukakimbia, hatuwezi kula pesa ya mtu kwa sababu serikali iko pale kusaidia raia yao, haiko juu ya kusumbua raia yao.
Tukiwa bado ndani ya mji wa Baraka, baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kupongeza vyombo vya usalama kwa juhudi wanazozifanya kwa ajili ya kuendelea kushika washtumiwa wahalifu wa vitendo vya wizi vya kutumia mapanga. Wameyasema hayo Jumanne ya tariki 12 Novemba mwaka huu tunao. Katika mazungumzo na redio yako, baadhi ya raia wa mji wa Baraka wamesema kuwa wezi wanasumbua watu na ni vema waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria, pia waweze kufungwa mbali na jimbo hili la Kivu ya Kusini.
Naipokea na furaha sana kwa sababu vilikuwa vishatesa wananchi, na unajua wananchi wanategemea vyombo vya usalama kwa sababu wenyewe ndio kazi yao, na gisi walifanya hiyo kazi tunawapongeza sana na tunashukuru sana, na waendelee hivyo kwa sababu tulikuwa tuishaumia. Leo unasikia Matata walipiga watu watatu Kubandro, Mwemezi, Mezo Escale, ilikuwa ishakuwa kama chuki sana kwa raia, na tulishukuru sana kusikia wanawakamata wale watu. Sheria ichukue mkondo wake, donc ifanye kazi kulingana na sheria. Mtu mwizi anapaswa kufungwa, kazi ni mpaka waende Uvira wafungwe. Ndio hapo sisi wa population ya Fizi na Baraka kwa upekee vile tutafurahi.
Première fois kwa niseme remerciement kwa serikali paske serikali inafanya jambo yenye iko bien kwa kuassurer sécurité ya sie baraia, paske ile ma problème ilikuwa ishatusumbua sana, donc tulikuwa tushanza lana maboga mu manyumba soit andizake sa ni sa tutakiingilia tutakiavamiwa, et surtout na wale wenye walivamiwa, vraiment ile haiko jambo ya bien kubale ba mwizi. Et aussi tunashukuru paske serikali ilifanya hatua sa serikali donc ilifanya kazi yenye inaistahili juu ya kuassurer sécurité ya sie raia. Ile serikali angalie koma gisi inaweza dégager wale watu loin ya hapa, paske plus mtu anafungiwa anatoka kana ingine esprit, anasema juu hivi gisi ilifungiwa anatoka tena ndarudilia sasa kufanya ile kitu. Et aussi ile itazidi kututia si en danger. Serikali ingeangalia namna itavafanya banafanya ile madegabo vile banabayua ni vile banabapeleka hata Mambujimai huko, banabapeleka ma Kisangani, ma Matadi kule, paske kwenye enda kule lwe ya kule kufika huku same processus, mais akikuwa kule natusaidia sie huku kukua na unafuu. Ile njo naweza pendelea kwa serikali vraiment.
Unajua, wizi wa mapanga ulikuwa umesha sumbua sana wakaaji wa mji wa Baraka, na jitihada ambayo polisi ilifanya vraiment tunapaswa tuwashukuru, kwa sababu watu wanalalama hawajui kazi ya polisi yenye wanafanya, ila wanafanya kazi ni kutokujua tu. Wanafanya kazi kubwa, na ile yenye walilifanya waendelee kuendelea kuwatafuta, kuwasaka mpaka mwisho kabisa. Inawezekana wachukuliwe waende wakafungwe, kwa sababu nchi yetu nayo inakuwa na uzembe kidogo. Kuna wahalifu wanashikwa, alafu muda mfupi unaona tena wanakuwa na zagaa mitaani, lakini kivyangu wataweza wakawa wanatupwa kama vile makala, wakifungwa makala kula waweza wakapata hata tiketi ya kuja huko, kwa sababu rushwa ni mojawapo ambayo inachangia wao kuachiliwa kila mara kila mara.
Kule na Katete ni kwamba watu watano wamezikwa siku ya pili hii baada ya kufariki kwa kupigwa na radi siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Nakatete katika usultani wa Bashikalangwa tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, hali ya usalama haikuwa yenye kuridhisha hata kidogo, baada ya vijana kujawa na hasira huku wakitaka kuwachoma moto baadhi ya wazee wanaoshakiwa.
Kule Akiamba, raia moja amejeruhiwa kwa risasi kwenye eneo lake la paja pindi alikuwa kwenye pikipiki ndani ya kijiji cha Akiamba, kijiji ambacho kinapatikana kati ya Minembwe na Mikenge, siku ya kwanza ya wiki tunayo, muda wa mchana, na watu ambao bado kufahamika sekta ya Itombwe. Kwake Mfariji Lewis, kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe, ametaji kulaani vikali kitendo hicho, huku akiomba serikali kuzidisha ulinzi kwa raia. Mfariji Lewis hapa anaonesha namna hali ilivyotokea.
Kunako njia inayotoka Mikenge kuelekea Minembwe ukipitia katika kijiji cha Kalingi, huku tuko ndani ya groupment ya Bashimu Kinji ya kwanza, sekta ya Itombwe. Kuna kijana ambaye alijulikana kwa jina la Elia ambaye ni mwendesha pikipiki mwenye kukadiriwa kuwa wa miaka 25, amekwenda kupigwa risasi na watu ambao hawajulikani, kwani ilikuwa ni mida ya mchana ya saa 5. Kulikuwa kwenye msafara wa mapikipiki karibuni 4 hivi zilizotoka Mikenge zikipeleka biashara upande wa Minembwe, ndipo hizi tatu zikapita na hii ya nne kijana alikuja kushtuka kwa mlio wa risasi na akajikuta tayari amekwisha kuumia katika mguu wa kushoto. Na hiyo hali imekuwa ni hali ambayo hatujui tuseme nini, kwani makabila waanza kushotana vidole, wamoja washota kundi ya Wazalendo, wengine washota kundi ya Twirwaneho na Gumino. Sasa hatujui uaminifu kati ya makabila unaendelea kupunguka. Kwa niaba ya vijana na raia wote wa sekta ya Itombwe tunaenda kulaani vikali sana vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea kufanyika, na huku inaenda kutupunguzisha uhusiano kati ya makabila na watu ambao walifanya hiyo kitendo mpaka sasa hawajajulikana. Tunaendelea kujiuliza ikiwa mtu atakuwa na roho mbaya ya unafiki ya kufikiria mtu mwingine tunampiga risasi bila kosa bila sababu, hatujue lengo ni nini.
Na sasa Omari Makelele Ozil anatujuza nini kinajiri kwenye ulimwengu wa soka.
Naam, barabara kabisa Bi Grace Pascal. Leo katika habari za michezo niko na namba 9 yangu mgongoni. Na katika habari hizo tuweze kuanzia katika habari za hapa katika mji wa Baraka kule katika manispaa ya Katanga. Eneo la michezo la Katanga ima Cercle de Football de Katanga limetoa kalendari rasmi ya michuano ya ligi ya nyumbani mashampiona lokali maeneo ya Katanga, ambako timu takribani 8 ndizo ambazo zitaweza kushiriki michuano hiyo. Timu hizo ni pamoja na FC Katanga Sport, ES Salangoba ya pale Malinde, FC Jeshi la Malaika, FC Simbi Sport, FC Okapi Prestige, FC Kazaro, FC Orange pamoja na FC Tokomeka. Hizo ni klabu 8 zitakazoshiriki michuano ya ligi ya nyumbani maeneo ya Katanga. Habari zingine kuhusikana na michuano ya ligi ya nyumbani maeneo ya Katanga ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Vile vile timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard wataweza kupiga kambi katika nchi ya Ivory Coast ili kupambana kunako wiki ya 5 ya michuano ya kuwania kombe la mataifa barani Afrika CAN 2025 ambako watakipiga dhidi ya timu ya Guinea Equatoriale katika nchi hiyo ya Ivory Coast. Tufahamishe kuwa ni timu ya taifa ya Guinea ndio ambao watakuwa wenyeji kuwapokea DRC. Mechi hiyo itapigwa katika nchi hiyo ya Ivory Coast kutokana kuwa nchi ya Guinea haina uwanja ambao unaruhusika kupokea mechi za kimataifa. Tufahamishe kuwa wachezaji 10 wa timu ya taifa ya DRC wanasubiriwa kuwasili usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo katika nchi hiyo ya Ivory Coast. Wachezaji hao ni pamoja na Oscar Kabwit, Fiston Mayele, Joris Kayembe, William Balikwisha, Noah Sadiki, Ngal'ayel Mukau, Samuel Essende, Timothy Fayulu, Theo Bongonda pamoja na Silas Katompa. Huku kikosi kingine ambacho kinasubiriwa kuwasili usiku wa siku ya tatu ya wiki tunayo ni pamoja na Lionel Mpasi, Chancel Mbemba, Edo Kayembe, Peter Kioso, Samuel Moutoussamy, Charles Pickel, Dylan Batubinsika, Arthur Masuaku, Meschack Elia, Dimitri Bertaud, Enoke Inonga, Jedeo Kalulu, Simo Banza pamoja na Roki Bushiri. Tufahamishe kuwa kutokana na jeraha ambalo mchezaji Yoane Wissa aliweza kulipata kunako klabu yake huko nchini Uingereza, amepumzishwa sasa na kocha Mfaransa Sebastien Desabre wa timu ya taifa ya DRC ili jeraha liweze kupona barabara. Huko katika bara la Ulaya ni kwamba timu ya taifa ya Uingereza The Three Lions imethibitisha kuwa wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wamejiondoa kunako kikosi cha Timu hiyo ya taifa. Wachezaji hao ambao wamejiondoa kunako timu ya taifa ni pamoja na mchezaji kutoka Chelsea the Blues Cole Palmer, Bukayo Saka wa Arsenal the Gunners, Alexander Arnold wa Liverpool, Phil Foden wa Manchester City, Levi Colwill wa Chelsea the Blues, Jack Grealish wa Manchester City, Aaron Ramsdale wa klabu ya Southampton pamoja na Declan Rice wa klabu ya Arsenal the Gunners. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, hii ni redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia metabendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari toka eneo tofauti kule jimboni Kivu ya Kaskazini. Festivali Amani inayopatanisha wasanii na raia wa jiji la Goma inazua maoni tofauti kwa raia wa eneo hilo, ambako wamoja wataja kutokuona umuhimu wake kutokana na usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa mara kwa mara jimboni Kivu ya Kaskazini. Kutoka Goma, Stewart Chuma anaripoti kamili.
Kwa siku mbili kabla tamasha ya amani inayopatanisha wasanii mbalimbali na raia wa Goma kuzinduliwa hapa mjini Goma, maoni inakuwa tofauti miongoni mwa raia wa mji wa Goma. Wamoja wazani tamasha hiyo ya amani inayofahamika kwa jina Festival Amani, ambayo inakuwa kwa awamu wa 10, haina muhimu wowote, kwani wakaaji wa mji wa Goma wanakuwa wahanga wa hali wa ukosefu wa usalama mdogo. Fata ushuhuda huo.
Ku point de vue yangu yenye ko personnel, gisi mimi naonaka festival Amani ni kitu mwenye ko très importante. Pourquoi? Parce que inaisiaka kutukumbusha situation yenye tuko amo. Sa ile festival inakuwa pale, inaisiaka kukumbusha wakazi wote ke tuko mu période mwa hivi ya guerre na inomba tufanye amani.
Festival Amani ishaka tusaidia paske ningesema festival muhimu ina amani iko na muhimu kwanza paske inakutanishaka watu wenye viko makwe mbalimbali za vile ya Goma na kwe mbalimbali za dunia. Bien que amani ingali processus yenye shie wote faut tujiimpliquer en tant que citoyen du Congo.
Ku contexte na moment yenye leo tuko ndani sisi kama population ya Goma na kwa kila mkongomani wote ambaye iko na akili ya kuwaza kama mwanadamu, nikizani hiyo festival ya amani haina place kwanza kwa leo, hapana.
Ile festival Amani kunormale haipashwe kuwa juu kwanza tuko mu insécurité. Mimi naona vile haviwezekane, hata ingekuwa tuko na autorité ba muzuri abange kuviruhusu vikuwe.
Lakini wanasiasa wamoja wa mji wa Goma wazani ya kwamba kilicho cha msingi ni kufikiria namna gani kuweza kuhamisha tamasha hiyo Pabeni na Butembo, eneo ambazo wauni wa ADF wamekuwa wametatiza raia wasiokuwa na hatia. Utafahamu ya kwamba tamasha hiyo yaandaliwa mjini Goma wakati pale kunakuwa wakimbizi waliokimbia vita ya M23 ambao wanapatikana katika kambi zimoja mjini Goma. Goma, Stewart Chuma, Radio Kivu, Baraka.
Jimboni Tanganyika, mwili bila uhai wa kijana mwenye umri wa miaka 20 umekutwa ndani ya duka alipokuwa anafanyia kazi usiku wa kuamkia Jumapili 9 Novemba mwaka 2024. Mengi zaidi ametuandalia Olombwe DJ Doctor kutoka Kalemi.
Inakuwa ni kijana akifahamika kwa jina la Gadi. Tukio kama na hilo la kufariki kwake ilikuwa najitokeza mtaani Regeza ndani ya tarafa ya Julake hapa mjini Kalemi. Mwenyekiti wa karta Regeza akihojiwa na Radio Kivu upande huu wa Kalemi kuhusu kifo kama na hicho, anakuwa anadai kutokuwa na fahamu kabisa kisa na mkasa kilichokuwa anasababisha kifo kama na hicho. Huyu anaeleza kwamba kifo hicho inakuwa huenda inawezekana kuwa kifo cha kustukisha. Mwenyekiti huyu anaongeza akieleza kwamba hakuna jambo lolote la ugaidi lililokuwa najitokeza usiku kama na huo ndani ya karta yake. Ni hapo anaeleza kwamba inakuwa vigumu kuhakikisha nini ndiyo inakuwa chanzo ya kifo kama na hicho.
Lakini alikufa tu ni yeye mwenyewe, hakukuwa sema alikuwa mwenye kujifungulia mpaka ndani. Na mhusika alikuwa anahusisha, hakukuwa sema alikuwa amenasema mtu, hapana, ni mort subite tu. Ndio sema la polisi ilikuwa pale na burgomestre mwenyewe komandi yake alifika pale, ndio iko ku morgue.
Walipopewa taarifa kuhusu tukio kama na hilo la huzuni, kiongozi wa tarafa Julake pamoja na mashirika ya usalama ilikuwa nafika nafasi hiyo ya tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuhusu namna kifo hicho kilikuwa natokea.
Ni kisha hapo ndipo mwili wa marehemu ulikuwa unaamrishwa kupeleka kwenye mochwari kwa kusubiria utaratibu wa mazishi. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu Olombwe, DJ Doctor.
Na sasa ni ukurasa wa habari za kitaifa. Falme za Uingereza zimetoa dola milioni 11.7 za Umarekani kwa ajili ya kusapoti utafiti wa kisayansi katika bonde la msitu wa Kongo. Mengi zaidi yametuandalia Safari Almasi.
Uingereza leo ilitangaza dola milioni 11.7 kwa ufadhili wa mpango wa sayansi wa bonde la Kongo katika msaada huu unaolenga kuendeleza mtandao wa kikanda wa wanasayansi na kuimarisha uwezo wa utafiti ili kutoa data zinazohitajika kulinda misitu ya tropiki ya bonde la Kongo. Tangazo hili lilitolewa na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kama sehemu ya mpango wa British kazi za bonde la msitu wa Kongo. Ufadhili huu utaiwezesha CBC kusaidia miradi ya utafiti, kutoa mafunzo kwa kizazi kipya cha wanasayansi katika kanda na kukuza uelewa jumuishi wa mabadiliko yanayoendelea katika eneo hili kubwa la msitu. Profesa Rafael Chimanga, mwenyekiti mwenza wa CBC, alisema msaada huu utawezesha timu kufuatilia misitu kwa ujumla na kushiriki uelewa huu na watoa maamuzi na ulimwengu kulinda bonde la Kongo. Balozi wa Uingereza nchini DRC Bi Alison King alisisitiza umuhimu wa mpango huu ili kuongeza ujuzi wa mifumo hii muhimu ya kiekolojia. Tunajua kidogo sana kuhusu misitu ya bonde la Kongo na mradi huu utaruhusu wanasayansi wa ndani kufanya utafiti muhimu, alisema Bi Alison King. Wanasayansi wa CBC kwa ushirikiano na mamlaka ya mazingira ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gabon, Kamerun na Jamhuri ya Kongo wanatarajia kuongeza ujuzi juu ya vizingiti muhimu vya ukataji miti na mabadiliko ya hali ya hewa. Profesa Simon Lewis wa Chuo Kikuu cha Leeds na mwenyekiti mwenza wa CBC aliagizia ukosefu wa data akisema bado hatujui kama bonde la Kongo lina sehemu ya mwisho na ikiwa ni hivyo, ni umbali gani tunaweza kuvuka. Tukumbushe kuwa msaada huu kutoka Uingereza ni ufadhili wa kwanza mkuu kwa CBC tangu kuundwa kwake rasmi Oktoba 2023 huko Brazzaville wakati wa mkutano wa mabonde matatu.
Tukiwa bado mjini Kinshasa, balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo ameomba raia wa ukanda wa Fizi Baraka kuwa watulivu juu ya kuzuiliwa kwa baadhi ya maafisa wa juu wa kijeshi wazaliwa wa Fizi pale mjini Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Huyu ameonyesha kuwa bado wanaendelea kufuatilia ili kujua kisa. Ujumbe huo wa amani ameutoa katika mazungumzo yake na Radio Kivu siku ya pili akiwa mjini Kinshasa. Taarifa tunazo ni kwamba baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la taifa FARDC wazaliwa wa Fizi akiwemo Jemedari Shikatende, Jemedari Mtupeke pamoja na Jemedari ya Ochi wa askari polisi wamezuiliwa nayo idara ya upelelezi wa kijeshi mjini Kinshasa. Hata hivyo, upande wake balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo amehakikisha habari hii kama alivyozungumza nasi.
Kuhusu kufungwa kwa wajemadari wa askari na wa polisi wa Wabembe pamoja na kanali mmoja. Kweli ni jambo ambalo linagusa roho za walio wengi, ikiwa hapa, ikiwa duniani mzima, kwetu Fizi, Itombwe na kadhalika, tunaguswa sana, lakini tujue ya kwamba ni question militaire, na question militaire ama question ya sécurité, ni wajibu wetu kutafakari, kwenda polepole, kutafuta habari kamili, na ni hayo tunafanya kwa sasa. Kweli wanafungiwa lakini kuhusu kufungiwa kwa presida wa Tembo ya Mbondo hapa Kinshasa, Mheshimiwa Yoram Chiba, hiyo ni uongo, iko kwake na iko huru na hakuna jusque-là neno lolote ambayo ilimufikia kwa namna ya kufungiwa au kutafutiwa. Na sitisha kusema ya kwamba ni wale wa askari wajemadari wetu wa askari pamoja na Jemadari Aochi wa la polisi. Donc ninaloomba kwetu kwa sasa ni kuendelea kutafuta kujua ni nini wanawashutumu. Ya pili ni kuwaombea, ni kuwaombea. Kwa hiyo tunaomba population mkuwe calme, tujue nini ambao wanafungia, na tulisema ya kwamba si ni question militaire inapashwa kuréunir maelema zote mbele ya kusema lolote, na hiyo ni kazi tunafanya kwa sasa. Tunatembelea hiyo kujua nini kabisa wanafungiwa.
Na mwishoni, ukurasa wa habari za kimataifa kule nchini Burundi ni kwamba serikali ya Burundi inapaswa kuweka wazi sababu za kuanzishwa kwa mbio za Mwenge wa Amani ambazo zinakuwa zikifanyika mwishoni mwa kila mwaka. Tatien Sibomana akiwa mwanasiasa kutoka katika chama cha kisiasa cha Uprona ameyasema hayo baada ya Novemba 9 mwaka huu mbio hizo kuzinduliwa mkoani Cibitoke magharibi mwa Burundi kwa mara yake ya 18 na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Bukuru Elias kutoka Burundi anaripoti ifuatayo.
Hayo yamesemwa na Tatien Sibomana, mwanasiasa kutoka katika chama cha kisiasa cha Uprona, baada ya Novemba 9 mwaka huu mbio hizo kuzinduliwa mkoani Cibitoke magharibi mwa Burundi kwa mara yake ya 18 na Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Amesema kwa malengo ni katika kuendeleza Burundi, shughuli hizo zingefanywa na wizara na sekta mbalimbali serikalini.
Gushika ubu ntituramenya neza ico bari bagamije mu gushinga ico kiringo kigenewe urumuri rw'amahoro, arico gituma bigora no kumenya ko ivyo biyumvira mu kurushaho canke ivyo bifuza vyashitsweko canke bitashitsweko.
Hadi kufikia sasa hatujajua lengo la kuweka siku hiyo ya mbio za Mwenge wa Amani, na ndio maana inakuwa vigumu kujua kama walichokuwa wanataka kufanya walifanikiwa au la.
Si ikintu bagizeho ngo kirafise intumbero muri kazoza bavuga bati tugomba gushika hariya. Aho wari gushobora kuvuga uti imyaka 18 iheze turavye ihangiro bari bihaye, bashitse hehe, habuze iki, ingorane ziriho n'izihe, umuntu yonyanyura iki?
Nadhani si kitu ambacho walianzisha kwa ajili ya kujadiliana mambo yajayo ya nchi, kwa sababu katika miaka 18 iliyopita, je, malengo waliyatimiza kweli? Maana walipaswa kutuambia wamefikia wapi, wapi walikwama na wakosowe nini.
Mugabo nitwaba twizeye ko ibiriko birubakwa bitarahera bizohera muri iki kiringo bahimbaza urumuri rw'amahoro baba bariko baratembera mu gihugu, tuzoheza bike.
Kama tunadhani kazi wanazozifanya zitakamilika wakati wa Mwenge wa Amani, hatutamaliza kitu chochote, maana kuna viongozi katika ngazi tofauti, na hao ndio ambao wanapaswa kuulizwa walifanya nini.
Ica kabiri, nibaza yuko hariho inzego z'igihugu zijejwe bisigura ko rutariho rero ubushikiranganji kanaka bujejwe iki, urwego rwa leta rujejwe iki, ntiruzotangura ngo rugiheze hatabaye urwo rumuri rw'amahoro.
Wizara zipo na sekta mbalimbali zipo, labda miradi haitakamilika bila mwenge huo wa amani kuwepo. Tunapaswa kuangalia malengo ya serikali ni yapi, maana kuna miradi inayotekelezwa na mingine ambayo haitekelezwi, maana hakuna anayefuatilia kwa sababu ni mambo ya serikali.
Nico gituma no kuraba integuro leta iba ifise, ari naco gituma hari naho usanga rimwe bimwe bikorwa nabi canke ntibikorwe kubera atawumenya iki tuzokibaza nde kuva ku ntango gushika kw'iherezo.
Kuna ambao wanapaswa kuulizwa kama vitu havikufanywa kwa wakati, fedha zitolewe, maana hata huo mwenge wa amani unatumia fedha nyingi sana.
Hanyuma umuntu amenye ico umwe umwe wese ajejwe n'ico abazwa mu gihe kitakozwe, kuko ivyo vyose bisaba amahera. Rwaba urwo rumuri rutwara amahera kandi ndazi ko atari make.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na hapo ndipo naweka nukta uchambuzi wa habari. Ufundi wa mitambo ulikuwa wake Jean Makelele Ekala Jaden. Mimi ni Grace Pascal, baki nasi.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.